Aisha Jumwa has officially ditched UDA for Linda Mwananchi movement. Lakini si mbaya, but nyi wakora tunawaona. Tunawaona. You move camps, you open jump every election period. Unaangalia ni wapi wave inaenda, then una wewe we sete tuwaoni girl. We see you.
E, bwana we, mambo inazidi kuchemuka katika siasa za hapa nchini Kenya. Tumemwona Aisha Jumwa, mama Aisha Jumwa kutoka pale Kilifi, mama ambaye alikuwa anakampenia sana chama cha UDA, chama cha Mheshimiwa Rais William Ruto. Kuna wakati ambapo angezungumza kwenye kampeni zake ungedhania labda yeye atakuwa ndiye makamu wa rais ama among top 5 wa wale watakaokuwa pale kwenye government ya UDA, lakini kwa sasa mambo yamekuwa sivyo ndivyo. Yaani hata wizara peke yake ni kama sasa tulimwona pale hapo jana akisema kwamba ametoka kwenye chama hicho, lakini huku kwingine alijiunga na labda United Opposition, lakini huku kwingine pia inaonekana mambo sio mazuri pale mtandaoni. Naona pale maGen Z wamejaa ngori sana na yeye, wanasema wanamkumbusha, wanaweka pale clips wakikumbusha yale ambayo alikuwa anayazungumza Aisha Jumwa kwenye kampeni. Kuna wakati pia inakumbukwa kuna wakati ambapo alimnyang'anya Edwin Sifuna microphone akizungumza pale Pwani, na hiyo pia maGen Z wanaiposti pale pale. MaGen Z wa Kenya, hebu jionee. Lakini baada ya kuona usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Where the rain started beating you was when you started fighting Raila Amolo Odinga, who put you in politics, who elevated you to the level that you were. People knew you courtesy of Mzee Raila Amolo Odinga. Ukaona mzee si mzee ni takataka. Mimi nasema tu hapa ya ukweli. Tunakukaribisha opposition, but in opposition hapa we do not want opportunists. We do not want people wenye wamekosa kupata soft landing somewhere wanakuja kutafuta soft landing huku kwetu. Hapana, huku tunapinga Ruto with a passion. With a passion. Huku tunapinga Ruto because we want to help the people of Kenya. Huku tunapinga Ruto because we want good governance. Huku tunapinga Ruto because we genuinely want to end corruption in our country. Huku tunapinga Ruto because we want to end extrajudicial killings. Huku tunapinga Ruto because we want to end atrocities being done to the Kenyan people. Hatutaki watu who are pretenders who are supporting people because of their interests. As much as politics is all about interests, but you as a leader need to have values. You need to have values that the people are supposed to emulate, that needs to drive the people to vote for you. As we welcome you back to opposition, please have values. Hey, Namatinyu Kenyans, Namatinyu. But I admire Aisha Jumwa. Aisha Jumwa has a very, very, very good commanding voice in politics. She's a good mobilizer. I can tell you that woman is a good mobilizer. Eh? Kama alimanage kumobilizia Ruto hizo kura zote, my friend, she's an asset. But then again, she needs to toe the line when it comes to matters values. Tuambiane tu kweli hapa as Kenyans. Si ndio? Mambo ni kuambiana ukweli. Hapa opposition huwa tuweki mtu.
Advice, ile pesa kidogo ulitengeza ukiwa mbunge under ODM na ile pesa kidogo ulitengeza ukiwa UDA kwa Ruto, sasa tunaona umetoka kwa Ruto, UDA, hatunataka kuingia Linda Mwananchi. Unataka kuwa governor wa Kilifi. Let nothing and no one lie to you. Unaweza toa mng'aro kwa kiti. Usiharibu pesa yako bure. Wewe si visionary leader. Wewe ni kiongozi ambaye ana thrive kwa chaos, ana thrive kwa comedy. You are a comedian. Wewe si kiongozi. Hata ile ODM ukiwa mbunge ulipata tu kibahati. Lakini sasa hakuna mtu Kilifi mwenye akili timamu anaweza kukuchagua kama kiongozi. We mambo yako iliisha. Sasa hii if I were you ungeinvest kwa mambo mengine, mambo ya siasa achana nayo. Hakuna mtu Kilifi atakuchagua as a leader tena. Walikuchagua mbunge ukaonyesha your true colors. Madharau, comedy, una heshima, eh? Alafu tuli kutangatanga. Sasa hiyo najua unatafuta wave. Umeona Linda Mwananchi na wave unataka kuruka huko. Ulikuwa ODM, by the way ungetulia kwa ODM ungekuwa governor sasa hii. Lakini kutangatanga kwa kurukaruka ukaingia UDA ukaanguka. Tena sasa unataka kutangatanga, unataka kutoka UDA sijui unaenda wapi, unafikiri utapata kiti. Forget about it.
Don't waste your time and money and wewe usipoteze hiyo pesa kidogo uko nayo, hata kama ni nyingi uko nayo, don't waste it.
Lakini let's call out these people for who they are. Aisha Jumwa sasa analia, "Oh, I campaigned for Ruto, I was with Ruto, I did this, I did." Mnakumbuka Aisha Jumwa ndiye alikuwa anatingisha matako wakati Gen Zs wanauliwa? Na anatingisha kifua, I mean. Mnakumbuka vitu zenye Aisha Jumwa alisema 2024, 2025? Ama hamkumbuki? Saizi mko hapo na yeo, nimeona kwa comment section ya all sijui oh, aki hajamfanya vizuri. Oh, Ruto ni mbaya kwa Aisha Jumwa saizi kwa sababu hayuko pale ndani. It's not that she cares about the people, she does not care about you as a common citizen. Na mimi nawaambia, najua ameingia Linda Mwananchi, lakini hata akiingia hiyo Linda Mwananchi na akuja asimame anataka position yoyote, msipatie hawa watu kura simply because wako kwa Linda Mwananchi movement. Aisha Jumwa is not crying because she cares about the people of this country or the people wa constituency yake ama county yake ama ward yake. Analia kwa sababu ametupwa nje na habenefit kutoka kwa government. So tusi confuse the two, tusi confuse the two. Msikuwe delulu, msikuwe wajinga tisa na sympathy za matakataka. No.
Hey yo, nasikia watu wanataka kutetea Aisha Jumwa juu ametoka sijui UDA. Huyo msee, mnakumbuka venye aliaibisha wa six Sifuna? Ah, hiyo kitu iliniumanga.
Aisha Jumwa, enda ujaribu kwa party Oburu Odinga. Tunajua unakuja Linda Mwananchi as a mole, and we can't forget what you did to Edwin Sifuna in Kilifi, the way you disrespected and humiliated him. Yeah.
Aisha Jumwa vidze.
Hakuna wa kufanana na Ruto.
Vidze Mama Asha, Mama Asha vidze. Mwanila shakura. Ela Ruto ni mut'u mudzo, Ruto anip'a kazi. Ruto ni mut'u mudzo, Ruto si mut'u mubaya kamare. Wamboza unga kumbola 240 tha 200, ni mut'u mui ye. Ni mut'u mui nauza. Vidze, ni mut'u mui mino nauza, ni mut'u mui. Mwana muche be ukikwacha kunena be unanena be katsa katsa, katsa katsa kamare, finish kumalo, kumare usinene ukagonya ndani, bakisha maneno. Vidze mama, ye Ruto ni mut'u mubaya vino hedu ni mut'u mudzo? Funauza sino anatsi, ni mut'u mubaya ye? Mama wewe, ni mut'u mubaya ye?
Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.